Yes, ni AyoTV na millardayo.com. Mimi naitwa Mathias Mloli. Hapa nipo katika makao makuu ya Tigo na wote tunafahamu sasa hivi kwamba habari ya mjini ni Tigo Zantel Zanzibar International Marathon ambapo itafanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Na leo kwa bahati kubwa sana napata nafasi ya kuzungumza na meneja mawasiliano Tigo Woinde Sishael. Bila shaka nimetamka vizuri.
Kidogo.
Sawa sawa, atakuwa akituambia kwa kina kuhusiana na marathon hii na namna gani ya kujisajili, fursa pengine ambazo wewe ambaye unatamani kwenda kushiriki unaweza kukutana nazo na mambo mengi kuhusiana na hayo. Karibu sana madam, na tunashukuru pia kwa kutukaribisha vizuri, ofisi zenu nzuri sana.
Asante sana. Karibu sana.
Tuzungumze kuhusiana na Tigo Zantel Zanzibar International Marathon, dhima yake kubwa na namna gani ambavyo inakwenda kugusa jamii kwa namna moja ama nyingine.
Asante. Kama ulivyosema mwenyewe, Tigo Zantel Zanzibar International Marathon ni mbio ambazo zinakuwa vizuri kwa sababu huu ni mwaka wa tatu wa mbio hizi, lakini mara ya pili kwa Tigo kuweza kusupport mbio hizi. Na kama unavyofahamu, Tigo tuna support mbio nyingi hapa Tanzania ikiwemo Tigo Kili Half Marathon ambayo inafanyika kule Moshi. Na mara hii tunapo support mbio hizi za Tigo Zantel Zanzibar International Marathon, tuna support mbio hizi kwa sababu kadhaa. Ya kwanza ikiwa ni kuweza kuhamasisha mitindo salama ya maisha, kwa maana ya kwamba watu kuweza kufanya mazoezi, kuweka afya zao salama. Lakini kitu cha pili tunaweza kusema kwamba tunahamasisha utalii wa michezo, kwa maana ya kwamba watu wanapokuwa wanaenda Zanzibar pale wanakuwa wanajionea vivutio mbalimbali ambavyo viko pale Zanzibar. Lakini kwa sababu nyingine pia ni pamoja na kuweza, marathon ni kitu ambacho kiko karibu sana na mioyo ya watu hapa Tanzania. Siku hizi tunaona hamasa ni kubwa sana ya watu kushiriki kwenye mbio, kwenye marathon tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaposupport marathon kama hii, tunakuwa kama brand, tunakuwa tuko karibu na kile kitu ambacho kinagusa mioyo ya watu kwa ukaribu wake.
Sawa sawa. Na Tigo tumeona umeeleza vizuri sana. Mtu anaweza kajiuliza why Zanzibar this time? Wamepata upendeleo na bahati kubwa katika marathon hii.
Kama unavyojua, sisi Tigo tunatoa huduma za mawasiliano na huduma za kifedha kupitia Tigo Pesa nchi nzima. Naposema nchi nzima namaanisha Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo kwa Tanzania visiwani tunajua kwamba mbio hizi sio kwamba tu zitakuwa zinawagusa watu wa visiwa vya Zanzibar, lakini pia itakuwa inaleta taifa kwa pamoja. Ndio maana tunasema mtoko ni mmoja tu kwa mwezi huu wa Oktoba. Na tunasema kwamba tuna support mbio hizi ambazo zitafanyika pale Zanzibar kwa sababu kwa hizo ambazo nimekuambia zitahamasisha vitu ambavyo nimekuambia pamoja na uchumi wa bluu kwa upande wa Zanzibar ambao ni falsafa ya rais wa Zanzibar wa sasa. Lakini pia kwa Zanzibar sisi tumewekeza sana. Yaani kampuni yetu ya Tigo imewekeza hapa Tanzania bara, lakini pia tumewekeza sana katika Tanzania visiwani. Kwa hiyo tunajua kwamba watu wote tunapokutana Zanzibar itakuwa ni fursa pia ya watakaokimbia, watakaofika pale kwenye visiwa vya Zanzibar kuweza kufurahia uwekezaji ambao tumeweka kwenye mtandao wetu. Tumewekeza na tumeweka kwenye kuboresha mtandao wetu kutoka mitandao mingi ambayo ilikuwa 2G imekuwa 4G, lakini pia tumewekeza sana kwenye 5G kwa Zanzibar. Kwa hiyo tunapokutana pale tutaweza kufurahia huduma za Tigo zote zile ambazo tunazitoa popote nchini tutaweza kuzipata pale, lakini wale ambao tutakimbia tutaweza kushare matukio, tutaweza kufanya video call, tutaweza kufanya chochote ambacho unataka kufanya pamoja na internet, kwa sababu utakuwa unawezeshwa na internet ya Tigo ya 5G.
Okay.
Yeah.
Imesimama vizuri sana na nategemea saizi anayekutazama anatamani kujua kwamba ni kwa namna gani anaweza kushiriki akajisajili na utaratibu mzima umesimamaje.
Kama nilivyosema, mtoko ni mmoja tu Oktoba hii. Kwa hiyo tunatamani kila Mtanzania na watu wengine ambao wako nje ya Tanzania waweze kujisajili kushiriki kwenye mbio hizi za Tigo Zantel Zanzibar International Marathon. Na kujisajili ni rahisi. Kama unavyojua, sisi ni kampuni ambayo tunahamasisha matumizi ya teknolojia. Watu wote tunaweza tukijisajili kwa kupitia menyu yetu ya Tigo Pesa. Unabonyeza nyota 150 nyota 01, unachagua namba 5 ambayo itakuwa ni lipa kwa simu. Ukishachagua namba 5 ambayo ni lipa kwa simu, utachagua tena namba 5 ambayo inaonyesha tiketi. Ukishachagua namba 5, utachagua namba 1 ambayo itakuonyesha marathon, afu utachagua tena namba 1 ambayo itakuonyesha Zanzibar International Marathon. Kwa hiyo utaweza kufuata hatua nyingine chache kuweza kukamilisha usajili wako, na vile vile utaweza kulipia pale pale. Na marathon hizi au mbio hizo za Tigo Zantel Zanzibar International Marathon utalipia shilingi 35,000 tu.
Kwa hiyo wote tuweze kujisajili, Watanzania wote. Mtu ambaye kama hauna line ya Tigo, ni wakati sasa wa kununua line ya Tigo, uweze kujisajili. Wote tukutane Oktoba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023 pale Zanzibar.
Kupitia utaratibu huo ni kwa mtu binafsi ambapo anaweza akajisajili na kwa hiyo 35,000. Mmejaribu labda kuna utaratibu wowote kwa kampuni, kwa mfano kama sisi AyoTV, I hope tutakuwepo pale lazima.
Lazima.
Yes, tukitaka kujisajili kama kampuni au utaratibu unasimama hivyo hivyo kwa mtu mmoja, tunapeleka tu majina na kiwango cha fedha, au kuna utaratibu tofauti?
Unakosaje yani? Kwa wale ambao wanataka kujisajili kama vikundi, kama makampuni, utaratibu upo. Wasiliana na sisi, tutakuelekeza ni jinsi gani ya kuweza kujisajili. Wasiliana na sisi kupitia namba yetu ya huduma kwa wateja namba 100, tutakuelewesha ni jinsi gani ya kuweza kujisajili.
Bana, mtoko ni mmoja tu, Oktoba tarehe 29 mwezi wa 10. Tena uzuri itakuwa mwisho wa mwezi kabisa.
Ndio.
Kama tunaenda kukimbia lakini kuenda kuona pia utalii, kwa hiyo mwisho wa mwezi utakuwa uko vizuri, no excuse. Mtu yoyote anaweza akaenda akafika akajisajili kupitia utaratibu ambao umeelezwa na akaenda akashiriki vizuri marathon hii. Kuna matarajio yote ambayo pengine mnategemea kuyaona baada ya marathon hii? Obviously najua yatakuwepo, lakini nyinyi kama Tigo mna expect nini kwenye marathon?
Kwenye marathoni hii, kwa sababu kila mtu atakuwa anakimbia kwenye kibasi cha Zenji, kauli mbiu yetu kwa wakati huu utakuwa ni kibasi cha Zenji kwa spidi ya 5G. Tunategemea kwamba mambo yatakuwa ni mengi, kwamba kwanza tutaweza kuongeza uelewa wa washiriki na Wazanzibari na Watanzania wote ambao watakuwa wameshiriki kwenye marathoni hii. Tutaweza kukuza uelewa wao wa kulingana na ukuaji wetu na uwekezaji wetu ambao tumeuweka kwenye mtandao wetu. Kama nilivyokuambia, tumewekeza vya kutosha kwenye kuboresha network yetu. Kwa hiyo tunajua kwamba like hii itakuwa ni fursa ya kuweza kukuza uelewa wa watu waweze ku experience the best network ya Tigo. Lakini pili, tunajua kwamba like tutahamasisha watu waweze kuchagua mitindo mizuri ya maisha kwa maana ya healthy lifestyle. Lakini tatu, tutajua kwamba like ni tarajio letu au mategemeo yetu ni kwamba like watu watakuwa wameweza kufikia sasa ule utalii, kuweza kuexperience Zanzibar na kuweza kuona kama ulikuwa hujafika Zanzibar, ni wakati wako sasa kufika Zanzibar, kuweza kutembelea vile vivutio vya utalii ambavyo viko Zanzibar. Na pili, sisi kama brand ambayo ina operate Tanzania, tunafanya kazi hapa Tanzania, itakuwa pia ni fursa ya kuweza kutuweka karibu na wateja wetu ambao wako Zanzibar na ambao wako Tanzania nzima kupitia hii Tigo Zantel Zanzibar International Marathon.
Katika Tigo Zantel Zanzibar International Marathon zimehusisha mbio za kilomita ngapi kwa wale washiriki ambao watashiriki katika mbio hizi?
Kama nilivyosema, mtoko ni mmoja tu Oktoba hii. Kwa hiyo tunapokutana pale, tunakutana kwenye kibasi cha Zenji kwa spidi ya 5G. Kwa ina maana kwamba kila mtu atakuwa kwenye kibasi chake kwa maana ya kilomita yake kutokana na pace yake. Kwa hiyo tutakuwa na kilomita 5, kilomita 10 pamoja na kilomita 21, ambapo washindi sasa watakaokuwa wameshinda kwenye mbio hizi watakuwa wanapewa zawadi za pesa taslim pamoja na medali. Kwa hiyo wote tufanye mazoezi, tujipange vizuri, tujipe, kila mtu achague kilomita yake, kwa sababu hata unapolipia unachagua kilomita unaotaka kukimbia. Kila mtu achague kilomita, tukutane pale Zanzibar tarehe 29 mwezi wa 10, wote kwenye kibasi chetu cha Zenji kwa spidi ya 5G tuweze kukimbiza upepo, tutoke wote na medali. Yes.
Mimi binafsi pamoja na timu nzima ya AyoTV tutakuwepo pale. Mimi nitazikata kilomita 21. Kwa hiyo tutakuwepo katika hicho kibasi chetu cha Tigo na marathon hii. Kwa hiyo kama unataka kushiriki, na naamini kwa jinsi ambavyo meneja mawasiliano wa Tigo alivyozungumza, utataka kushiriki. Utaratibu ni kama huo, lakini pia kwa maelezo zaidi, kama kampuni unataka kwenda kushiriki, unao nafasi ya kupiga simu Tigo huduma kwa wateja na wakakupa utaratibu mzima. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Tigo, mimi ni Mathias Mloli, AyoTV.